Shuka 100 nikawasiliana na ofisi ya mkurugenzi kunipatia taarifa ya maeneo yapi hasa yana upungufu, na kwa kiwango hichi kidogo nilichonacho inaweza angalau kupunguza hiyo changamoto. Kwa hiyo kwa jinsi hivi ambavyo nagawa, nimepata takwimu sahihi kutoka ofisi ya mkurugenzi kwamba kwa hizo shuka ulizonazo wao wanapendekeza kwamba mgao huo uende katika vituo kadha wa kadha, na kituo kimoja hapo ni hapa kituo cha afya Karatu shuka 30, kituo cha afya Endabashi shuka 30, kituo cha afya Oldiani shuka 10, zahanati ya Endashangwe shuka 10, zahanati ya Jilambo shuka 10 na zahanati ya Huduma shuka 10. Huo ndio utakuwa mgawanyo wa kiwilaya. Kwa hiyo nitafika katika hivyo vituo na kutoa huu mchango wangu kidogo.
Kwa hiyo kwa niaba ya DMO na ofisi ya mkurugenzi tunashukuru sana, na tunaomba azidi anapopata hata sio lazima iwe mashuka tu, akipata magodoro, vitanda, kwa sababu tuna uhitaji mkubwa sana.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kwa kuliona hili jambo ambalo ni jambo la wananchi wote. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi mno.
Hichi ni kituo chako pia ambacho kilikuwepo kwenye taarifa ambayo nililetewa kwamba kuna upungufu wa shuka kwa ajili ya vitanda vyetu vya wagonjwa katika kituo chetu cha afya Oldiani. Kwa basi niko hapa kwa heshima kubwa, naomba niwakabidhi sehemu ya mchango wangu kidogo, shuka 10 kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wetu wanaokuja hapa. Tunajua umuhimu wa shuka.
Dr. Henry Ernest Mwasungo ni mfawizi wa kituo cha afya Oldiani. Kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Pareso, Cecilia Pareso, kwa kutukumbuka Oldiani na kutuletea mashuka kwa ajili ya wananchi.
Lakini kwa hatua ya awali nilipata hizi shuka 100 kwa ujumla wake.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nikamwambia mkurugenzi anitumie maeneo yenye uhitaji mkubwa kabisa, tuweke mkono angalau tupunguze kidogo.
Yes.
Kwa hiyo miongoni mwa listi niloletewa ni pamoja na hichi kituo cha zahanati ya Endashangwe.
Ndio.
Kwa hiyo leo niko hapa mbele yenu, basi kwa heshima kubwa naomba niwakabidhi huu mchango wangu kidogo, angalau nisaidie kidogo.
Sawa. Kwa jina mimi naitwa Dr. Daniel Joseph Molel, ni daktari kiongozi zahanati ya KKKT Endashangwet, na leo tuna furaha kubwa kukupokea na kupokea ugeni wa mbunge wetu viti maalum Mheshimiwa Cecilia Pareso. Tumepokea msaada wa shuka 10 ambazo zitatumika kwa zahanati yetu kwa ajili ya mama wanaojifungua na wagonjwa ambao watakuwa wanapewa kitu tunakiita bed rest, ambacho ni mapumziko ya muda kwa wagonjwa wanaofika kituoni kwetu. Kituo chetu kipo kwenye mpango wa tunaoita PPP ambao ni Private Public Partnership, ambao ni ushirika kati ya kanisa na serikali kwenye kutoa huduma kwenye jamii ya Endashangwet. Kwa hiyo kwa msaada huu utakuwa umetusogeza sana, na tunakuombea kwamba Mungu akuzidishe kwenye kila mpango ambao unao, kwenye kila mipangilio ambayo bado umeipanga kuifanya, akuwezeshe na kutia afya njema katika mambo haya. Tunashukuru sana.
Asante.